UBAYA WA KIJICHO. Uislamu unatahadharisha na jambo hili, mtu awe nalo makini katika akili yake, akiwa na neema au akiona neema kwa ndugu yake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aktharu man yamutu min ummati ba'da qada'i llah wa qadarihi bil ain, wengi wanaokufa katika ummati wangu baada ya qadhaa ya Allah na kadari yake ni kijicho, wanakufa kwa kijicho. Mtu kamhusudu neema aliyopewa, khairi aliyokuwa nayo, sehemu aliyokuwa nayo, kitu alichokuwa nacho. Kwa maana hiyo Muislam, idha a'jabaka shay'un qul faqul allahumma barik lahu au allahumma barik fihi. Kitu kinavyokuvutia cha mwenzako, ima usafiri wake, ima hali yake, ima kitu chake, ima chochote katika kile ambacho Allah alichompa katika neema, sema ewe Allah mbarikie na mbarikie lahu au fihi. Wa an Umamata radhiyallahu anhu qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, alama yaktulu ahadukum akhahu, kwa nini, kwa kitu gani anamuua mmoja wenu ndugu yake? Alama ma huna listifham, imeondoshwa alif kwa sababu istifham, kwa kitu gani mtu anamuua ndugu yake? Idha raa ahadukum min akhihi ma yu'jibuhu falyad'u lahu bilbaraka, atapoona mmoja wenu kwa ndugu yake kile chenye kumvutia alichokipenda, basi na amuombee mtu huyo baraka, na hakuna kumwambia hongera wala kadha, muombee Allahumma barik lahu, ewe Allah mbarikie yeye katika kitu hichi. Jambo la mwanzo liwe hilo. Inawezekana mtu akanunua nguo, mwenzake akaiona kabla kufika na nyumbani, akaisema vibaya, kufika huko nguo ikanini, ikaungua kwa sababu tu ya kile kijicho chake. Haya ni katika mambo ambayo waqi'un, yapo halisia. Wallahu a'lam.